Habari zenu, karibuni katika kipindi kingine, kipindi cha kuelimishana. Nafahamu kwamba umeanza kusikia fununu ya kwamba kuna vyeti ambavyo ni gushi na kuna baadhi ya viongozi ambao wametajwa kuwa na vyeti hivi. Hii inaonyesha jinsi masomo yetu kama nchi yameweza kudorora. Mimi nikipita kila kona huwa ninasikia wakisema utamu wa njugu ni kula mmoja mmoja. Utamu wa masomo ni kupita mtihani. Utamu wa kazi ni kupokea mshahara. Na sio mshahara tu, mshahara ambao ni mnono. Mshahara ambao unakuwezesha kuyakidhi mahitaji yako. Sasa ninawauliza swali. Ni picha gani hii mnachora kwa watoto? Walimu wanajitahidi kuwaambia wasome na wakisoma, jioni wakienda akili zao zinafutika kwa sababu kwenye taarifa wametazama na wakaona kwamba kuna vitu zingine ama kuna vyeti zingine ni gushi, kuna vyeti bonoko. Hii inawaingia akilini kwamba sio lazima wasome ili wakaweze kupata vyeti. Future ya masomo yetu iko wapi? Ina maana kwamba kuna wale ambao wamepewa kazi na hawaifanyi vizuri. Juu kama ama kwa sababu kama kungekuwa watu wanafanya kazi vizuri, haungewahi sikia vyeti gushi. Yes. Kwa hivo tujijue ya kwamba lazima kuwe na mpangilio fulani, lazima watu wafanye kazi ili tusije baadaye tukajuta ni kwa nini taifa linaelekea mkondo ambao si mzuri. Na kama wewe pia unachangia kutoa vyeti gushi, yes, hata wewe unachangia katika kubomoa taifa. Hauchangii chochote katika kujenga taifa. Sawa, tuonaneni.
Dollar kid could've put down on another Lambo. Don't be in the mix. I built this bitch forever having say so. Bitch don't get serious about my money.